Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ulionipa, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonijalia na kwa siku ya leo nimeweza kuwepo hapa bungeni. Kwa namna ya pekee pia nikishukuru chama changu kwa kuniteua na kunipendekeza katika nafasi zote na katika ngazi zote, na hatimaye leo niko hapa. Pia niwashukuru kwa namna ya pekee sana akina mama wa mkoa wa Manyara kwa imani kubwa walioonyesha juu yangu na kuniona natosha kuwa mwakilishi wao katika bunge hili. Na kwa namna ya pekee nishukuru pia familia yangu, mume wangu na watoto wangu ambao wamekuwa bega na bega kwa bega na mimi muda wote wa mchakato, na hata sasa wamekuwa wavumilivu kipindi chote ambacho niko katika majukumu yangu. Kwa namna ya pekee niipongeze serikali ya awamu ya tano kwa miaka 5 kwa kazi kubwa iliyofanya ya kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kimaendeleo. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hotuba nzuri iliyosheheni matumaini kwa Watanzania, ambayo inaonyesha dira kwa nchi yetu na mambo mengi yaliyojaa mle, ambaye tunamwombea kwa namna ya pekee Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema, amjalie busara na hekima ili yale yote aliyoahidi na aliyoyasema katika hotuba yake yanatekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nijikite katika kipengele cha elimu. Kwanza niipongeze sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambaye imeona ni vema kuwa na Watanzania wenye elimu na kuhakikisha kila mtoto wa Tanzania ambaye ana umri wa kwenda shule anaweza kwenda shule na kupata elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4. Si kazi rahisi. Ndugu zangu, Tanzania imesonga mbele. Ukiangalia miaka ya nyuma wanaopata elimu ni wachache sana. Lakini leo kila Mtanzania ana hakika wa kupata elimu bure na anasoma bure. Pamoja na jitihada zote za serikali, lakini bado tuna changamoto ndogo ndogo ambayo serikali yetu inatupasa ipige ione kwa jicho pevu kwamba bado tuna miundo mbinu mibovu mashuleni, bado tuna madarasa machache mashuleni, watoto wetu hatoshelezi kwenye madarasa, wana msongamano mkubwa. Lakini pamoja na hayo tuna upungufu mkubwa wa madawati. Lakini pia tuna upungufu mkubwa wa wataalam, kwa maana kwamba walimu ni wachache. Kuna shule ambazo wanafunzi wanakuwa wengi darasani, unaweza kuwa na wanafunzi 200 lakini walimu ni wachache sana. Kwa hiyo uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi bado haujazingatiwa. Hii inabidi serikali iangalie uwiano huo ili utendaji kazi kati ya ufundishaji na ujifunzaji uwe mrahisi na wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri huko madarasani. Lakini pia nashauri Wizara hii ya Elimu iangalie upya mtaala wa elimu unaotumika. Elimu yetu inayotolewa kwa sasa haimwandai mwanafunzi kwenda kusimama mwenyewe na kujitegemea. Kwa hiyo ninapendekeza wizara ione ni namna gani elimu inayotolewa kwa sasa inaweza kumwandaa mwanafunzi ili aweze kujitegemea, kwa maana kuboresha vyuo vya ufundi, wanafunzi wapate ujuzi wa kutosha, waweze kujianzishia maisha, kwa maana kwamba kuwa na ujuzi wa kwenda kujitegemea, kuanzisha ujasiriamali. Kwa maana hiyo basi, serikali iboreshe vyuo vya ufundi vilivyopo, lakini pia kuhakikisha kuna kuanzishwa vyuo vya ufundi katika kila wilaya vikiwa na taaluma zote na ujuzi ambao kila mwanafunzi anaweza kupata ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapomaliza kidato cha 4, ni vyema akaamua kujichagulia kuingia kidato cha 5 na cha 6 ama kwenda kwenye vyuo vya ufundi kujipatia ujuzi, hatimaye aweze kujitegemea. Lakini sambamba na hilo, Wizara ya Elimu inapaswa sasa kuanzisha au kusimamia kuwepo na kitabu kimoja cha kiada, kwa maana kwamba tuwe na kitabu kimoja cha kiada kuanzia shule za msingi za serikali pamoja na shule za msingi za private, za binafsi. Hii itasaidia kuwa na uniform katika elimu badala ya kuwa na vitabu tofauti vya kiada, kwa maana kwamba mwisho wa siku wanafunzi wanafanya mtihani unaofanana lakini wakiwa wanawezeshwa kwa kutumia vitabu tofauti tofauti. Angalizo kwa serikali pia iangalie vitabu vinavyotumika katika shule za private viwe na ithibati za kamishna wa elimu.